Ya karibu tena katika mwendelezo wa video zetu, na ni kwa awamu nyingine tena naenda kukuonyesha jinsi gani ya kuweza kuona hizi ripoti mbalimbali zinazochakatwa na mfumo wetu. Kwanza katika hii sehemu kuna kuwepo na, yani inamaanisha hii sehemu, sorry. Ya, nilikuwa naonyesha katika hii sehemu kuna ripoti mbalimbali hiki kisehemu, na nitaenda kuonyesha jinsi gani ya kuweza kuona hizi taarifa au hizi ripoti zinazochakatwa na mfumo wetu. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia hapa utapata ripoti ya ripoti za siku za kila siku. Mfano ukibonyeza hapa itakuweza kukupa ripoti ya taarifa za miamala ya fedha za kila siku. Maana yake utachagua tarehe husika, na column hapa ni namba, serial number na shida. Hapa ni siku. Siku huwezi kujaza isipokuwa inajileta yenyewe automatic baada ya kuchagua tarehe husika. Na huku kwingine huwezi ukafanyia popote isipokuwa yenyewe ni chakata yenyewe na kuonyesha salio lililopo au iliyobaki baada ya mapato na matumizi ya siku husika. Kwa mfano hapa labda tukichagua tarehe 25 itaonyesha kabisa kama tarehe 25 ilikuwa ni Thursday. Hapa inakuonyesha ni nani, ni kiasi kilichoingia labda kama 2000, matumizi kwa kama 5000. Kwa hiyo ukichukua baki iliyokuwepo ile ukijumlisha unakuta kuna kiasi fulani kama kimepungua zaidi kutoka kwenye 87 hadi kwenye 84. Kwa hiyo tukichukua labda tarehe nyingine, labda ilikuwa tarehe labda 13, tulipata mapato labda 288,000, hatukufanya matumizi yoyote kwa siku hiyo husika. Kwa hiyo kiasi kinabaki kile kinajiongeza na hii iliyokuwa imesalia kinapata salio iliyopo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tutazidi kuona mpaka tarehe zinaisha kuweza kuona ripoti zake. Unaona? Mfano hapa tarehe zikiisha, tuseme tuisha mwisho tarehe hii, kwa kuna tarehe nyingine. Kwa hiyo utaweza kupata ripoti zake kwa namna hii rahisi kabisa. Tukija kwenye ripoti hii itaonyesha ripoti za kila wiki. Tubonyeza itaonyesha kwamba kutoka hapa kuja hadi hapa ilikuwa ni wiki ya tatu tangu mwaka huu uanze, au sorry, ni wiki ya tatu tangu yes, tuseme tangu Januari hadi hii hapa ni wiki ya tatu. Kiasi kilichopokelewa ni 40,000 na kiasi kilicholipwa au kilichotoka ni 5,000. Kwa hiyo baki ni itaendelea kuripoti zote na naendelea kujumlishia taarifa zote mpaka unapata ripoti. Hii ndio ripoti ya kila wiki, maana hizi kila wiki, kila wiki, kila wiki. Kwa hiyo wiki hizi hazifanyiki chochote kwa sababu tuliendelea mpaka mwezi wa tano, hapo mwezi wa pili hakuwepo na miamala yoyote, ndio maana pamerukwa kwa wazi. Hapo huwezi kufanya chochote isipokuwa wewe ni kuona tu taarifa za wiki husika kulingana na jinsi unavyotaka, kwamba unataka ripoti ya wiki gani. Kama ni wiki ya 10 ya mwezi Machi utaweza kuona ripoti zake, kama wiki ya 11 utaweza kuona ripoti zake. Tukirudi hapa tutakuja kuona ripoti ya mwezi. Utaona kwamba ndani ya mwezi wa kwanza ripoti yake, kiasi kilichopokelewa na kiasi kilichotoka, baki iliyokuwepo. Mwezi wa pili hakuna kiasi kilichofanyika, hakuna muamala uliofanyika. Kwa hiyo panabaki ile baki iliyokuwa imebaki mwezi wa kwanza. Mwezi unaofuata labda mwezi Machi, kiasi kilichopokelewa, kiasi kilichotoka, kilichobaki inajumuisha na kiasi kilichokuwepo, kwa inajumuisha inakuwa 87. Hivyo hivyo mpaka unaisha mwaka mwezi wa 12. Hapa pia tunaona ni ripoti ya mwaka. Ripoti ya mwaka ni very simple kabisa. Inaonyesha tu kwamba kwa mwaka mzima kiasi kilichopokelewa au kilichoingia na kiasi kilichotoka au kilicholipwa, jumla au baki iliyopo mpaka sasa hivi inaonyesha. Labda hapa pia tutaweza kuona ripoti ya mapato na matumizi, tutaweza kuipata kwa namna hii. Utaona mapato na kiasi, matumizi na kiasi na baki iliyopo yao. Kwa hiyo tuchukue jumla ya mapato, toa jumla ya matumizi na kiasi kinachobaki. Asante tena kwa wakati huu. Tutaendelea kujuzana kwa kadiri tunavyojua au tunapopata nafasi, kwa sababu ya template hii tuweze kuona jinsi inavyochakata taarifa hizi mbalimbali. Asante sana. Kingine ni kusihi tu kwamba endelea kufuatana nasi, lakini pia nakusihi nunua hii template, itakusaidia sana. Ni muhimu sana kwa wafanyabiashara, itakurahisishia sana masuala mengi. Asante sana.